NBC Dodoma Marathon 2020 imekamilika leo hapa katika jiji la Dodoma ndani ya uwanja wa Jamhuri, ambapo Mganda Philip Kiplimo ameweka rekodi ya kuwa mshindi wa kwanza wa mashindano haya katika full marathon kilomita 42 akitumia saa 2 dakika 17 na sekunde 26, akifuatiwa na Mtanzania Hamisi Misai aliyetumia saa 2 dakika 17 na sekunde 35. Nafasi ya tatu ikienda kwa Stanley Kipichichiri aliyetumia saa 2 dakika 19 na sekunde 13. Wanawake, Murui Kinyawira ameshinda nafasi ya kwanza akitumia saa 2 dakika 40 na sekunde 14. Mshindi wa pili ni Isga Cheruto aliyetumia saa 2 dakika 41 na sekunde 2, na nafasi ya tatu ikienda kwa Natalia Sule aliyetumia saa 2 dakika 45 na sekunde 51. Hapa afisa habari wa shirikisho la riadha Tanzania Tulo Chambo anataja washindi wa kilomita 21 wanawake na wanaume.
Mshindi wa tatu kwa upande wa wanawake ni Esther Kakuri kutoka Kenya aliyetumia saa 1 dakika 16 na sekunde 5. Mshindi wa pili ni Judith Cherono kutoka Kenya, saa 1 dakika 14 na sekunde 29. Na mshindi wetu wa kwanza ni Doreen Chemutai kutoka Uganda aliyetumia saa 1 dakika 13 na sekunde 45. Kwa upande wa wanaume kilomita 21, mshindi wa tatu ni Yohana Elisante Sule aliyetumia saa 1 dakika 4 na sekunde 59. Mshindi wa pili ni Fabian Nelson Sule aliyetumia saa 1 dakika 4 na sekunde 49. Na mshindi wa kwanza kilomita 21 wanaume ni Gabriel Geay aliyetumia saa 1 dakika 4 na sekunde 28, wote kutoka Tanzania.
Akizungumza wakati wa kugawa zawadi za mashindano hayo, mgeni rasmi makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, pamoja na kuwashukuru NBC kuchangia tiba ya ugonjwa wa saratani, amewataka waandaaji wa mashindano ya riadha kuzingatia vigezo ili mashindano kama haya yawaandae wachezaji wa Tanzania kimataifa.
Kwa hiyo waandaaji wa marathon hizi ni vyema wakafata vigezo. Ni ndoto yangu kuona kuwa mashindano haya baina ya mabenki yetu na Shirikisho la Riadha Tanzania yanazaa matunda kwenye mbio za Olympics, Jumuiya ya Madola, lakini pia mbio nyingine za kimataifa. Muda umefika sasa kama nchi tukazalisha wakina Filbert Bayi wengi zaidi. Ila huwa najiuliza, tukifika kwenye medani za kimataifa tunakwama wapi? Hivyo basi niwatakie wanariadha wetu kila la heri na maandalizi mema kuelekea mashindano yajayo ya Olympics. Niwaombe waende kutufuta machozi wa Tanzania.
Sisi tunapenda kuwapa ahadi kwamba kwenye sekta hii ya michezo hatutawaangusha. Tutaendelea kuhakikisha tunatekeleza, na kwa sasa tumerudi na ilani mpya. Ahadi yetu namba moja ni kwamba hatutalala kuhakikisha yote yanayotuhusu yanatekelezwa. Na kusisitiza hilo, Mheshimiwa Makamu wa Rais na mgeni rasmi, wiki ijayo tu nitakuwa na ziara kwenye mashirikisho yote ya michezo nchini. Nitakwenda kwenye vyama vyote vya michezo nchini, iwe darts, iwe karata, iwe bao. Nitakwenda tuhakikishe kwenye vyama, mashirikisho kote tunakuwa na kauli moja ya namna gani ya kutekeleza ilani yetu na maagizo mbalimbali ya viongozi.
Anthony Mtaka ni rais wa chama cha riadha Tanzania, alikuwa na haya ya kusema.
Wiki iliyopita tumeshuhudia wizara inatamani kuona tunafanya vizuri, lakini maandalizi yanakuwa ni hafifu na wachezaji wanapofanya vibaya wanaishia kuambiwa walienda kutalii kwenye mashindano. Niombe tu kupitia hadhara hii sasa tuanze mapema maandalizi ya Olympic, tuwashirikishe wadau ili mwakani Dr. Abbas anapotukabidhi bendera anakabidhi watu ambao wanaenda kushindana na kuleta ushindi na kuitangaza nchi, wanakuwa mabalozi wazuri wa nchi yetu.
Teobert Sabi ni afisa wa NBC, hapa anaeleza lengo la mashindano ya NBC Dodoma Marathon.
Tumepanga kuendelea na mbio hizi kwa kipindi cha miaka 5. Tunaamini kwamba katika kipindi cha miaka 5 ijayo mbio hizi zitakuwa kubwa na zenye mvuto wa kitaifa, kimataifa na kikanda.
Kamera ya SRM Media ikapata fursa ya kuzungumza na baadhi ya washiriki wa mbio hizo kutaka kujua jinsi walivyoona mashindano haya.
I'm so happy for my first time to be in Tanzania. It is so good for me that I have won this NBS Marathon in Dodoma.
Nitumie nafasi hii kumuinua mkuu wa mkoa wa Simiyu na Rais.
The people of Tanzania, they are good people and they are prayerful people. I'm so happy for that.
Nitumie nafasi hii kumuinua katibu mkuu wa Wizara ya Habari.
I'm telling the people of Tanzania, you have to train hard so that at least you can also win for the country and international races.
Mbio zilikuwa nzuri, mbio zilikuwa nzuri. Sema mji wa Dodoma kidogo na miinuko hivi, tumejaribu kupambana nayo. Nimetumia masaa 2 kamili, kinyume na muda wangu wa saa 1 dakika 58 ambao niliutumia Mount Meru. Kwa hiyo miinuko kidogo hii na jua, japo kuna hewa nzuri, lakini kajua kanachoma, lakini nimepambana masaa 2 tosha kabisa kwa kilomita 21 nimemaliza.
Ikumbukwe huu ni msimu wa kwanza wa NBC Dodoma Marathon 2020. Mashindano mengine yanatarajiwa kufanyika mwakani hapa katika jiji la Dodoma. Mimi ni Shehani Mzaina, usisahau kulike na kusubscribe katika channel yetu ya SRM Media. Pia tufuate Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la SRM Media.